Get it and stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
And we are live, manze. This is the 1963 Podcast, and as always, imekuwa such a long time kabla to drop a new episode. Wenye wamekuwa wakifuatilia, najua mnashanga, kwani kuliendaje? Si ati tumepotea, tuko tumeacha season 1 wrap up. Welcome to season 2. Mnashanga Leo alienda wapi for the last few podcast shows, na maybe mnashanga pia ako wapi. Leo yuko, aliendanga Tanzania.
Hata si hatujui mahali yuko, but
Unajua manze, Leo alisema amechoka kuwa milionea hapa Kenya, wacha aende Tanzania kuwa bilionea, alafu atarudia tuambie vile kulikuwa.
African obedient life.
Lakini next episode na promise atakuwa. Manze, how have you been?
Mi nimekuwa poa. As always, I've been keeping it cute. Very sexy.
Umeshinda fiti.
Nimeshinda poa. Si hata nyi mnaona nakaa poa.
Breather ilikuwaje?
Nini hiyo?
Breather, hiyo time ya
Oh, Breather podcast. Ilikuwa poa.
Anything new?
Z actually. Life tu imekuwa.
Life imekuwa tu. Na Lawrence hapo nyuma, umeshindaje?
Mi sina mengi, mi nimekuwa sawa bana.
Kazi kazi tu.
Tunasema tu ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Ya kuku unajua vile si tulikuwa tumechukua breather, Lawrence ni mfanyikazi yako tu shughuli, yani yeye daily unajua.
Na tunasonga
Kamera lazima isonge hapo. Hata nashuku hii unaitangaje kitu tripod ama stand. Hii stand yake inahitaji greasing kidogo, unajua juu imefanya kazi mbaya sana. Unajua nimekumbuka imekuwa almost, if I'm not wrong, 23 years tangu tupoteze Isa. I think jana ilikuwa, by the time tunarekodi, jana ilikuwa memorial yake. It was such a pleasure to have such a great artist among us, living a legend manze, living in Kenya manze. Unajua hakuzaliwa Tanzania, hakuzaliwa Uganda manze. Unajua angezaliwa kwanza hizo. But
Na alizaliwa na alikuwa anaishi South Side.
Southside pale umetoka.
Penye tuna rep.
Manze, big up watu wa Southside. Najua siku hizi naona tunajigawa, kuna South, East, West. Watu wa North ndo sijasikia. Ama mnangoja Uhuru amalize project Northlands huko kwa kina pale Uhuru anajenga.
By the way, North ni wapi huko?
I think hizo sides ndo Northlands.
Like sides gani?
Thika Road huko. I think huko
Oh.
Northlands.
Northlands huko.
Sasa
Juu hapo ndo nimesikia North.
Huko kunaitwa Mwihoko.
Mwihoko hizo sides
oh, tunataka hizo jina hizo.
Huko ni Mwihoko.
Huko ni Mwihoko.
Mko na Desagu huko.
Okay.
Najua.
Huko ndo ma content creators wanaishi huko. Thika Road wapi huko.
Wengi wanastay huko.
Shout out to content creators.
Ma content creators wengi maybe wanastay huko. I think ni kitu ile mse mmoja kimove place, kila mtu anataka place ka hiyo.
Na ma live streamers.
Siku na time Tatu City ilikuwa the form. Najua. So Southside Palisa alikuwa ametoka. Isa alituacha na mangoma mingi sana noma, kina Mos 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 pole pole, najua kina Bomba Train, unajua. Juzi nimeona watu wakiuliza Nameless ati kuna line amesema ati Isa pasi hiyo, pasa kavasi ye. Watu wanauliza hiyo ni ndo Nameless ulikuwa unasema ati pasi hiyo kavasi ye. Lakini unajua watu wengi wako into hip hop. Hata Busta Rhymes alikuwa ametoa ngoma inaitwa hivyo, ni I think type of liquor if I'm not wrong.
Kusema kweli hiyo si he was mi namtii cause like wase wamemtii hadi we nasikia una, but nilikuwa na siblings wenye walikuwa na kusema hivyo about them.
Umemrep. Namrep.
Siku get kum experience that much, but zile zenye unarudianga una appreciate. Siku get kum experience.
In the living akiwa alive that is.
Sijui hata kama maybe vile alikuwa alive I was too young, but mimi nakumbuka wase kama kina Nameless, Major, shout out.
Hiyo time.
But I didn't really get siku live in their prime, or maybe sikuwa aware in their prime.
But kuna kitu ingine yenye unaweza pata inafanyika.
Uli experience music yao, saizi ume experience music kaya Isa yenye ulikuwa unapata like kwa mama tukienda ama mabash zenye umeenda umesikiza mama mangoma za Isa.
Sio most tu actually. Na most za hata vile umesema tu imeni.
Unaamka boom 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 ba aya.
So I was like, Boom boom ba.
Such songs.
Sasa unaona nazikumbuka, but nazikumbuka as sikujua Isa as a ati ndo huyu Isa kwa TV na anakuanga pale sijui maybe beat ilikuwanga inaitwanga beat nini after The Beat, sikuwa namjua as an active one.
The Beat.
Huu mwaka
But alikuwa na namtii because
zitabamba because of the nika Tupac kina Biggie his life.
his reputation precedes his life.
Hiyo ni true. But then ukikuwa legend, no matter how few miaka zenye uliishi, nika Jesus aliishi for 33 years, but kenye alido, impact yenye alimake ilikuwa so big, unajua, that ilisurpass hizo miaka 33.
Miaka zake.
Inakuwa legacy, ina live on.
Inakuwa legacy sasa, unajua. But then ukilive ufai kuwa mtu mwenye umeboeka. We kazi yako ni kuamka asubuhi kuscroll TikTok, ku consume kenye watu wengine wamefanya kazi, kuangalia gari zenye watu wameangalia, sijui kudu. Unajua, kuwa kwa kazi, amka asubuhi, fanya kitu yenyewe. Amka asubuhi, hata chukua mawe, anza kupanga mawe. Maybe utakuja utajulikana wewe upanganga mawe na zinatokea fiti, na maybe ukipass hiyo ndio itakuwa legacy yako. Unajua, lazima ufind kitu yenye unaacha yenye jina yako ita ring the bell after umego.
Bora unapenda kuifanya.
Bora unapenda kuifanya.
Don't do shit yenye hupendi kufanya. Utakuwa una live somebody else's life. Juu mtu alipanga mawe vizuri, sa pia unapanga. Juu mtu alirap vizuri pia. We bora unafanya kitu inakupendeza. So kama unamkanga ku fix bulb and you like it,
Amka ufanye hiyo kazi.
uamke uifanye. Don't be a lazy person. Lazy people stink. Lazy people ain't shit. Square hao.
Umesikia lazy people by the I like hiyo kitu yenye umesema ati lazy people stink by the and laziness ni infection pia, unajua. Pia success ni infection.
Mbaya, ukikaa na wase
Ukikaa na watu successful na watu hapo ndo mbogi yako itakuwa. Ndo maana watu wa jaba ukanga pamoja, sijui. Na ukianza kuchana jaba peke yako umeanza kuchizi.
juu unaongelesha nani?
Hiyo ni statement tu. Yeah, juu naongelea.
Lazima uongee. Who are you talking to?
Unajua.
Mm-hmm.
So Isa was such a big thing. Mi nili experience Isa na kumkata kuna time alieka concert, was it Carnival or something? Hiyo concert ilikuwa so big that nikiwa mtoi it was the talk of the town. Yani tunakaa hivi na wale watu wa big wanaongelea hiyo story mpaka nyinyi mko like wow, unajua hii ndio kenye inafanyika.
Seriously? Na Carnival was that old?
Carnival has been there. Carnival, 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 Carnival.
Carnival has been there, man. We used to go for swimming huko.
I remember swimming.
Ilikuwa inaitwa Splash.
Splash,
Splash, kona kale kamawe pale.
Mimi nakumbuka kwa tunapelekwa huko, tuna swim.
Is it still there?
Carnival, no, Splash iliisha.
It was a water park it time.
But Carnival has been there, unajua.
What?
So Isa make such an impact in the music industry that vile alidedi aliacha gap bigi yenye kina Nyashinski walichase
Do you think anybody has filled your gap sai?
ndo nakushow kina Nyashinski walichase kuifeel mpaka vile Nyashinski alirudi ndo alijaribu kuifeel, but by the time anarudi alipata vijana wadogo kina Scar
You know, I can say
Isha change.
wame
something controversial.
Mm.
I can say that we sema ati gap yake haikufiliwa.
Mm.
It's like saying that nobody ever filled Notorious or whatever Tupac's gap.
Mm.
What I can say, unaona, wanasemanga kwa mtu ambaye atembeangi, najuanga mama yake ni the greatest cook.
Ni ukweli Yeah, hiyo ni ukweli.
The same to people who lived that time.
Mm-hmm.
If he was the only big artist that they knew, they have never opened their mind to discover other artists.
Doing that.
I can say he was a great artist, but that time.
Hiyo sikatai.
After there are people who have come, they have not sold down whatever he did.
But hebu niambie.
He set up his legacy.
Okay, hiyo sikatai. Sikatai.
His place iko pale kwa historia ya music.
Sikatai.
But tuwezi ishi tukisema he is the greatest, he is the greatest.
Basi unajua
He's not great somebody who knew he existed.
mi significance nitaiweka hivi.
He's not great somebody who never knew anything about him.
Mm.
Significance nitaiweka hivi. Before Isa kulikuwa na watu walikuwa na rap, of course, kina Kalamashaka and every kulikuwa na rap scene, unajua. Hata sio ati Isa pekee ndo alikuwa na rap, unajua. Ni vile Isa alikuwa among watu walikuwa na rap. Pia California ilikuwa na side yake ya watu wenye walikuwa na rap, unajua, kina Jua Kali na nini. But what I'm saying ni hivi, vile Isa alipass, yes, kina Jua Kali, najua maybe watu watasikia hiyo wako like nini, kina Jua Kali na the Calif Record, kina Nonini, hiyo time walikuwa na rap and everything, wana do their own thing. But ile gap yenye Isa alikuwa ameiacha Type ya ngoma alikuwa na do ilikuwa so so significant that naweza sema for almost 10 11 years industry ya Kenya ilikuwa imesha grow, ilikuwa imeshaanza kugrow. Watu walikuwa wanapenda ngoma zetu manze. E, E-Sir alikuwa anatokelezea hivi, boom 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 ba, kila mtu ana dance the dance style. Wase wametokelezea for E-Sir manze. Watu walikuwa wanatokelezea, unachika saizi vile Toxic manze, tuseme watu walikuwa wanatokelezea for Toxic kama kitu kaa hiyo. Okay, si ati nasema Toxic ni that great ka E-Sir or anything. Maybe he is, maybe he is not. Watu wanaweza, maybe watu wa generation ya saizi watasikiza waseme, but kenye namaanisha ni hivi: watu wako wanatokelezea there E-Sir alikuwa ni ka vibes wetu, unaelewa, Vybz Kartel wetu. Alikuwa na rap, but unajua pia ni ngumu for rap kupenya, but alikuwa amefanya industry ipende ngoma zetu. So vile alipass, yes, tuko nasikiza ngoma zetu bado. Kina Jua alikuwa anatoa ngoma, but I believe kulikuwa na decline. Ni ka stock inapanda, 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 alafu the greatest stock yenye uko nayo kitu inaifanyikia, of course kwa nini itashuka, unajua. Na hiyo ilichukua such a long time for hiyo space kufiliwa mpaka play Kenyan music. Maybe itakuwa controversial, but wewe tuambie unafeelaje kwa comment section. But hiyo ilikuwa one of the, ilikuwa ile honorable mention topic yenye
Yeah, today is an honorable mention to E-Sir.
mention E-Sir.
Yeah.
Manze, live on manze, you're a great legend, still are. Tunasikiza ngoma zenyu zako mpaka leo, najua, na wote waliotuacha. Unajua kuna ngoma inaitwa Wote Waliotuacha. Wote waliotuacha, tunasikiza ngoma zenyu mpaka leo. Unajua kina Lady S, sitaki ni mention mtu alafu tupate kwa live, but najua.
Guy. Sawa. Uh-huh.
But anyway, unajua, yeah, just kukumbuka hiyo.
Hizo kwa controversial. Hata labda Hata tusi shit on memories.
Tumekumbuka hiyo story, but tumemaliza na lighter note. Nasikia gavana wa Nairobi alikuwa anasema manze wasanii ni kaa warogi na flow hazitoshi, so Mungu amedecide kuacha mvua inyeshe. Nairobi Dam imeanza kujaa mbaya. Of course sio hata Nairobi Dam, Nairobi imejaa, like Nairobi maji imejaa. Nairobi Dam pia imejaa maji, inaweza toka huko, na nasikia ikitoka huko hiyo maji ati inaweza fika hata mpaka industrial area, unasikia? Na imagine that stretch juu ati ni big. Another thing, who do we blame in this situation? Do we blame the policy makers, juu I believe government tu ni policy makers, nothing much, nothing less, ama do we blame the people? Juu ukiangalia kaa hizi ma place zimeflood na nini, kaa kwetu hizi ma drainage ziliflood, na ukiangalia place imeshikana ni ma water bottle, takataka ndo zimefloodiwa.
Ni takataka.
Hata sio mchanga. Yes, mchanga inaweza contribute na juu inakuwa matope, sasa inafanya ikuwe kaa glue. But who do we blame? Do we blame the people that us as a culture we have such bad behaviors, such a bad behavior that sisi wasafi? Unajua, na cleanliness haianzangi na jirani yako, inaanzanga nawe mwenyewe. Unakunywa maji kwa gari, umetupa hiyo chupa, kwa njia unatupa hiyo chupa, na ni plastic, zinaenda tu ziclog, na ni kwenyu, si ati ni nini, ama ni kwa jirani yako. Na kwa jirani yako kikichomeka, ama ukisikia sijui nani amenyolewa, anza kutayarisha kichwa yako. Hiyo saying nime, unajua, what's happening, what's really happening kwa ground? We umesikia nini ndo inafanyika juu?
Well, kusikia nimesikia, but it's a sweet spot between everybody. Like pia policy makers. Wewe ukitupa bottle outside your window, kuna mtu kusumbua? Hata tukiamua siku moja, by the way, I think we have 14 bottles in the car.
Hebu tujaribu tutupe tuone.
Kuna mtu atatusumbua? Hakuna. Human beings are about incentive. Usipowapatia kitu ya kuwa motivate, whether it is positive ama negative to them, hawataifanya. Na pia hatuwezi sema sisi ni wachafu ama wasafi, because ni controversial, but allegedly, tukienda na zile vitu zinatunananga online, people say Africans are cleaner. Like the men over here can shower twice a day. Girls, hata unapata mtu anashower maybe even four times for nothing. For nothing, na hata hujatoka kwa nyumba. But ukienda nje, maybe you're not, hiyo chupa yako yenye umekunywa maji is not that, ama hiyo wrapping ya Skittles is not that, si kama mwili yako. Alafu abroad, allegedly, you can hear, people maybe To the extremes hadi madem, when you go to TikTok unasikianga tu mastori za roommates, you're African, wo umekeep your cleanliness and everything, but madem, even on the time hata uko vulnerable, those times of the month you're vulnerable, unaangalia roommate wako who's not black, like African, let's not say black, African, you're like, "Ai, kwani wewe?"
Wanashangaa hata mbona unaoga sana, kwani uko na shida?
That's the stories allegedly zenye unaweza sikia. Na bado ukienda kwa streets zao, they are so clean, na hizi si vitu zenye unaweza ona. What is it about? What do you think? Maybe kimwili hasikii hivo, but kwa street haezi fanya shit ka hiyo. Maybe programming ya policies. Nobody is at your house to tell you do 1 2 3, but ukitoka nje hivo.
Yeah.
Like, I don't know if you understand.
Fanya hivi. Actually,
Like, hakuna mtu anakuangalia ndani ya nyumba, but outside somebody is there telling you, "By the way, you cannot just do this because hapa tuna keep his standard." I would say in Kenya hakuna hiyo incentive kubwa sana about, they can try, but hakuna hiyo ati keep the environment.
Me actually,
Alafu pia it's high time we grow. Kenya tumebaki as a third world country sana. Na mimi I would differ with anybody says mwenye anasema tuko second, because bado we need even a second capital.
hata tuko developing.
We need okay, tuna develop, but the fact that we can talk about this na tuna get, tuna nitongaje benchmark. We need another capital city pia. Tumejaa. Nairobi City imeishi kuwa Nairobi City since like our parents knew Nairobi City.
City, yeah.
You can't even blame the citizens when they can't keep it clean sana, juu there's always a madman in like one in every 10 person.
Clean.
And how many one in every 10 person saizi wako Nairobi?
By the
It's high time to redirect some traffic. Alafu maybe itasaidia to even manage, juu policy makers pia labda wako overwhelmed.
mi niko na suggestion fulani. Kitu ya kwanza, tukipata mtu anatupa takataka ovyo ovyo, unaona vile tunachapanga mwizi wa simu. Juu imagine mtu anaiba tu simu ya, tuseme hata tu ni iPhone 17 ya 170K, anapigwa mpaka anauliwa. Unajua? Of which hata akipigwa kidogo apelekwe medical bill yake ni expensive kushinda vile hiyo simu. Sijui kama mnaelewa hii kitu. Wakenya fikiria. So huyo mwizi ama mtu mwenye anatupa takataka, kitu ya kwanza apigwe kama mwizi. Mtu akitupata chupa anashikwa anarudishiwa chupa yake.
Na mi nikuulize, Jina anapigwa na nani?
Sorry,
Si wa Kenya.
Si anapigwa na umse mwenye bado analita.
nasema hizo vitu zina exist. Whatever you're trying to say exists. Hata unapatanga wana record msee ule ametupa nini. Those exist. Our problems are largely systemic. Na utapata even your slum ikuje even slums should not exist because they already have plans how people are supposed to live.
To live.
But now politicians are the ones who have created this cancer because they like concentrating people. Utaenda most of these slums, most of the land is leased to politicians.
Yeah.
They build cheap houses to keep people.
Awase.
I will tell you the truth.
Yeah.
Si tuko na plot huko, sijui Kawangware huko 56. Hiyo plot wase wanaishi huko, si sisi nini, tunawalipisha. It has been rented by someone, it's been leased by someone.
Someone. Sana walipa mwaka.
Na huyu msee ni governor county fulani, sitaki kumtaja.
Moja karibu niulize.
Huyo msee amelease shamba na wasee hulipanga 800 hapo. Mi saa ingine mi huenda hiyo place bro, naona hii ni nyumba ya msee, choo haijavutwa,
Mi karibu niulize hapanaje.
Hakuna kitu.
takataka iko, yani hiyo place kasa kumenyesha, wasee wanaishi ni kaa sijui aje. Na huko wasee ni 800, 700. Hiyo ndio life wasee wanaishi. Tumewahi jaribu kureclaim hiyo property, unaulizwa, mtajenga nini hapa?
Inaleta noma.
Nani atakomboa?
I wanted to ask, do you think maybe we can even handle?
Unaona? So no, what I'm saying, wacha nimalize hii point yangu.
Nataka kushika a very
What I'm saying, even the problem you see in Kibera, hata hiyo wasee kwenda kuencroach dam, it's because there's a politician backing people. And also they use these people as a way to occupy nini land yenye haiko.
Sawa.
Haifai
Anyway, there's another story bado nimesikia in Karen. The people who use Masai, hizi ng'ombe unaonanga zimejaa huku Ngong Road na wapi, kuenda kuoccupy land yenye wanajua haina mtu.
wanakaa huko,
Masai ataenda akange ng'ombe hapo, aekange aekange, akishaziekanga tu hapo, akiona aletewe inoma, Sawa, mwenye alimwambia wewe peleka ng'ombe ndiye anakam kuchukua land na ana fence.
aanze kujenga ka kitu.
Mi nataka kuuliza, do you think perhaps even Kenya tuko na possibility, tuko na hiyo ability?
Unaona?
Because saizi NGOs wanatutoka. They're talking about we are no longer a country to help. Na hiyo ni topic that should be talked about.
But wacha nikwambie,
Don't you think that they have some intel that we don't have? My case being, perhaps tunajiweza, but wale wasi policy makers na wenye wanafaa kusign things zipite, don't you think maybe hawataki zipite? Mi naona hivyo because some of these things, I think hata tuko na the revenue to handle them. When you talk about like billions being looted, zimepotea and everything, imagine kama zingekuwa redirected. Na si Kenya pekee, hiyo ni shida yenye iko Africa. So many people are facing these things with their leaders. And mi naweza sema, by the way, hawa si they're not wrong kututoka. I think penye wameona tumefika, we can handle our problems, but we haven't yet learned because our problems ni wale policy makers wanazuia. Because if such things ziko out there to the public to know that, this land inaweza kuwa controlled by another person who's not in power, nini nini, I think that honestly we have the capability kufix hizi vitu nyingi. Hata revenue tuko nayo, we have a lot of money, but where is that money going?
But for me, I would say our problem
So
is leadership.
That is exactly what I'm saying.
And our leadership and policy, unasikianga Kenya has got the best policies. Where we go short is on the implementation.
Implementation, you are very correct.
Because ukiangalia kama hii Nairobi River, where does it run through?
Who implements, eh?
It runs from the slums to the posh areas. If I can give an example, Nairobi River and Kirichwa River. Those are the two rivers that have caused a lot of disasters. But if you were to follow those rivers, especially up Lavington too, and uone what is happening. Somebody has fenced that river. Inapita kwa compound yake, kwa garden yake.
Na iko tu.
And then unapata the people, they also, like, our policies don't apply equally. Mtu kaa huwa ameblock hiyo river, haezi guzwa. But you dare go downstream, down the river where it's populated, huko Mathare ndio watu wamesongeshwa, wako kando ya barabara. So unashindwa who is civilized? Is these people who are considered uneducated and civilized, or
Actually, hiyo ni
All
it's these
ukweli.
the other people.
people who have fenced the river?
Amesema ukweli.
And when you fence the river, you are building pressure on the water.
Implementation is wrong.
As it goes downstream, it's going to
Mm.
It will
breathe. Na
Of course
sweep.
ikibreathe itabeba kila kitu.
mm.
So I think they should start by saying the only people with the right to fence a river is the government. The same way they came and fenced the railway. So wametoa watu kwa railway na wakaweka fence.
Mm. Mm.
Na hakuna mzee anafaa kujenga behind that wall.
By this saizi railway inakaa so,
Yeah, they should do the same to the rivers.
but who's in charge of the railway? Like who's doing ni initiative ya nani?
Ni Kenya Railways tu.
But under who?
I think just Kenya Railways. So wamekuwa wapata tu mtu ana implement hiyo kitu.
Si mi naweza sema maybe we all know that the like SGR is not being funded by us.
Yeah.
Eh, ni how.
Chinese G bridge and what, yeah.
So what if they were supposed to come and take Nairobi River na do the same thing? Probably itakuwa so way better, way cleaner, hadi watu wakiambiwa wasonge, maybe compensation can happen, the proper things zitakuwa followed.
Me, I would say
Begs the question, lazima tukuje tusaidiwe
hata tusiende mbali,
Eh.
ndio tufanye kitu.
angalia tu Ngong Road. Ngong Road inakuanga showroom ya furniture. Unapatanga hadi msee anatengenezea bed katikati ya barabara. Hii Ngong Road yenyewe kumetengenezwa place ya pedestrians kutembelea.
But hapo ndo pali furniture inauziwa.
Mm.
Hapo ndio display. And then to make matters worse, this road is very famous.
Mm.
All our lawmakers wanaishi Karen. Wanapitanga hapa.
Wanaonanga
Wanapita wanaona.
Wanaonanga. And do you know how many accidents happen on this road? So many accidents. So I think it's a policy problem. Na ukiendaenda down as you go towards town, unapatanga it's even more challenging because now you find even people who are selling cars wamekam
Mm.
kwa barabara.
wameencroach barabara. If you are selling car, everything should be behind your fence. Unaona? Everything should be behind your fence. Kama hii ndio duka yako, kila kitu kwa nyuma ya duka yako.
Mm.
The same way shopkeeper Kitu yake iko juu, your jurisdiction is behind your fence.
Oh. Nyuma. Ni yako mbele na jina yake.
Ngong Road unapata hadi wameweka ma watchman katikati ya barabara ati kuzuia wananchi wasipite, ati usiguze gari. So unapata watu wanaenda kwa barabara and that's why accidents are happening. And this Ngong Road tu ndio haina ma flyover, imagine.
Kila mahali.
One of the busiest road haina hata flyover.
By the haina flyover.
So na ukienda hata saa ingine unaenda upate mtu wa nduthi amepaka katikati ya barabara. Na utamwambia, "Bro, ni aje huko?" Kama mimi ni cyclist, hizi ni ma challenges mimi hupitia. Tunamwambia msee, "Ni aje, si uko kwa cycling lane?" Msee anasema, "Hii ni kiwanja yetu. Unataka tuende wapi?" Hata the same hawa watu wameweka furniture kwa barabara, hebu ndio waambie, "Ni aje, mko kwa barabara? Unataka tuende wapi? Hii ni kiwanja yetu."
But unajua
Wanapenda kutishia wasee tutaingia crime.
hiyo ni kitu tu only
Ingia crime. Gava
Ingia crime to deal.
implementation.
ilienda wewe as a criminal.
Hiyo tu ni implementation pekee inaweza happen. Ni implementation pekee. We can actually close that chapter by saying we have good policies in Kenya. People are very woke. We have very educated people, lawyers, hata mapolisi wako very educated, even the citizens very educated.
Educated.
But hapo kwa implementation, the people who are responsible
Ndio wanatu let down. Mi actually, mi naweza maliza hii chapter nikisema Kenya si brag about kila kitu, kuwa na good athletes, kuwa na economical mzuri East Africa, tuko na building mzuri tao capital poa kushinda sijui Uganda, but Wakenya wezi ongea ni kuwa na usafi kama Rwanda. Hapo huwezi sikia Wakenya hata wakiongea kwa hiyo topic, hata huwezi ona Mkenya kicomment hapo.
Hey, tunaweza shift tuseme global citizen.
Hapo.
Ilikuwa inaitwa global citizen.
Mkenya
They brought Doja Cat to East Africa and they brought her to us, a small country like Rwanda.
Rwanda.
Shout out to Rwanda.
So Rwanda has been playing kwanza internationally.
It's been kwanza president wao hadi Trump was like, "Damn, you speak so nice."
Si kuna time nini, kuna team fulani ya futa ilikuwa imeandikwa Visit Rwanda.
That's what is, I
Unajua?
They were supporting,
think ni Visit Rwanda ni I don't know if it's a initiative ama ni
walikuwa wana nini, ni Barcelona ama ni nini? Ni Real Madrid. Ilikuwa ina advertise, walikuwa wanatumia jezi zao kuadvertise.
Advertise tourism. Unajua?
The same way unapatanga Emirates inavalisha Arsenal ama nini, walikuwa na nini.
Can you imagine? Can you imagine? And the difference is leadership, to be honest.
Unajua?
Hadi Trump aliangalia hivi president wa Rwanda akiongea akamwambia, "You speak."
Sio president wa Rwanda, yeye aliangalia president wa inaitwaje?
Ni wa
Ni Sierra Leone.
Hapana. Mi niko sure.
Not Kagame.
Imagine niko sure.
I remember that conversation.
Ule mwenye akimuuliza pale ulisomea English.
Not Kagame.
Ah ah.
Yeah.
Hiyo ni ya English wewe unasema. So hii I think yake ni tofauti.
Si pale yani aliambiwa tu alikuwa eloquent.
Si alikuwa ameita certain presidents wameenda kumuona and then one of the presidents spoke to akasema kuongea.
Spoke English kaya
That's Sierra Leone.
Ni Sierra Leone.
accent.
Yeah.
Aliongea na accent ya majuu.
I remember very well.
Ilikuwa accent ama tu eloquency?
Sio, alikuwa anaelewa kila kitu anasema.
Because hata flag yao inafanananga na ya America. Flag ya Sierra Leone.
Akamwambia ako very proficient.
Akamwambia, "You speak very good English."
Si ndio hata mamedia za majuu wakaanza kutishia Trump ati "Kwani hujui hawa wasee walikuwa ni watu walikuwa manini walienda huko. Hiyo country Sierra Leone ndio ilicreatiwa from slavery. Walichukuliwa wakaambiwa ni Sierra Leone, Liberia.
Yeah, ni Liberia,
Liberia.
Wow,
Liberia.
Liberia ndio
Liberia.
Ni Liberia, yeah, ni
Mm.
Liberia.
Liberia.
Liberia ndio imecreatiwa na maslaves.
Yeah, ni Liberia.
Mm.
Walienda wakachukuliwa watu wa huko
Actually ni president wa Liberia ndiye aliyowaambia hivyo.
Mm.
wakakatwa, wakaambiwa sasa nyinyi wenye mnaishi huku, hao wenye wamekuja ni mablacks kama nyinyi.
Mm.
Sasa sasa wamekuja wanajua English, wametoka majuu, wanajifanya hao watu ni indigenous.
Mm. What you mean?
So they took over the country and they were the upper class in the country mpaka saizi I think.
Mi naweza sema point being leadership means a lot.
Unajua.
Yani it speaks a lot. Ukiwa tu na the right person pushing the initiative for like millions of people, mwenye akona the same what agenda as people.
Agenda.
But hizo ni vitu zenye ni very rare.
Coming even
It's so sad, but ni vitu zenye ziko very rare.
coming to talk about hiyo story vile tumeongelea Nairobi Dam, and I hope watu wenye waliambiwa wahame, sijui kama ni reclaiming, sitaki niwaambie muhame alafu mpate watu wanakujia shamba zenyu, but I hope mtahama for the sake of your lives. Heri upoteze shamba but usipoteze maisha.
Kuliko na familia.
Yeah, that's the most
Yeah.
But kuongeza tu hiyo kitu ningetaka kusema, Nigeria pia ilikuwa with a similar problem.
important thing. Makoko.
And what Nigeria started doing, because waliona population imekuwa Kubwa sana in Lagos. Watu wamekuwa wengi such that traffic inaenda almost 24 hours, cause wase hawaishi sasa kwa hii island, wanatokanga nje wakikuja.
Waka move to Abuja.
So wakaanza kureclaim land. Land yoyote gava iliwahi allocate to people, walikuwa wanaenda wanaweka poster inaitwa GRA, inaitwa Government Reserve Land.
They take it.
Unaambia, "We don't care whether you own this property."
Toka.
Kwanza the first people to go ku lose ni wale wase walikuwa na mabeach hizi zinaitangwa beach front plots.
Properties.
Juu wale kama unajua sahii wanaunda city bigi sana inaitwa Eko Atlantic. It's a very big city. Wale kama wakafanya sand dredging,
How do you avoid that?
so wakaingia huko kwa ulikuwa na beach hapo, wakaingia almost
What do you mean?
Wakaeka mchanga mpaka huko.
100 kilometers ndani, na sahii wamejenga city.
Una avoid aje hiyo kitu? Because what do you mean I bought land and then you're coming to tell me?
No, see, you're told, see, it's the same way people who bought houses, especially kaa hizo
Utapatiwa compensation kiasi.
Oh.
nyumba ni zilikuwa za government, kaa huku zenye wanabomoa.
Na sasa kama ni like private, so let's say Mombasa, maybe one day itafanyika hivyo na uko na pale nyumba yako Nyali and it's a waterfront beach hivi,
It's the same when they're building the railway, they'll come compensate you, utoke.
utapewa kitu utoke.
Yeah.
Okay.
Coming to nini, nataka, I think watu wenye walikuwa wanafaa kuhama, hiyo ndio kwa nataka tuambiane watu wa kuhama wahame, si ndio?
Eh, hama before, because it's not that
Ama before ifanyike. Juu hii mvua pia inanyesha nyesha. Hii ndio long rains ama short rains?
And we have already lost so many people to these floods.
Lives to lose more.
We don't know what is likely to happen.
RIP kwa mtu yote mwenye alipoteza, oh, alipotea.
we've lost people to floods and people have lost their loved ones and hata health yao because of being forcefully
Loved ones.
But you know, one of the biggest problems, one of the biggest problems, I think people never learn.
harmed. Toka tu before.
Because I actually went, hata mkiangalia kwa hii footage, mnaona wasi already the same place kwenye watu walibebwa, watu washarudi. So unashindwa,
But nikuulize, you know what, hatuwezi blame wasee.
watu washarudi and it is business as
We make
As usual.
usual.
tutengeneze more metropolitans. Kama hauna nyumba utadu. Kama hauna nyumba utadu.
Si hata nyumba, kauna source of living.
Umeitiwa job na ni job ya mjengo where ujai earn, unaambiwa una earn 10K maybe in one month. Unajua home unahitajingi tu 2K. Utaishi hiyo place yenye msee mwingine alifukuzwa.
Na hata sisemi ni kuishi.
Mi naweza sema tu, yani we just need watafutiwe tu, ehe.
Nasema ukienda downtown saizi, place gari zilibebwa, place maji iliingia, nothing has happened. People have resumed as if nothing happened.
Wamerudi.
Has happened, eh.
Na umeona the second rain yenye ilikam, imekam tena imefagia the same people tena huko.
But I think Kenyans, we have a psychological problem where we forget easily.
Mi naweza sema if people
Kenyans forget too
We have a
Everybody
easily.
policy problem, not a psychological problem.
forgets too easily.
No, psychological problem. Look, look, hata nani anakumbuka Endarasha saizi?
We just have a policy problem.
Nani anakumbuka Sugoi? Mpaka si already mtu mwingine si, ni ile what
But everybody forgets, the world forgets too easily. I think that's just something about human beings.
Unajua. But look, America mpaka leo anatukumbusha 9/11. Kwani sisi hatukuwa na bomb blast yenye mbona it's not a ceremony that we remember? You see, Kenyans, we forget too easily.
I know.
That's why we choose bad leaders. Juu anakutreat vibaya, alafu the last 6 months anakupatia pesa mia mia, una feel na nini mzuri ako na dimples. Oh, ilikuwa niseme hivyo. But
Eh, nani alikuwa na dimples? Nani alikuwa na dimples? Unakumbuka?
ati nani ni mhandsome, ako na mandevu. Hivyo ndo vile tunachagua ma leaders wetu.
Ni
But you
Na ndo alidance
mabandits wa Nairobi
know,
vizuri.
wanatuangusha juu hao ndio wengi.
Najua. So ni lazima tufikirie. Juu ukiangalia saizi mpaka imefika point Kericho tunapata tu mamwili.
But anyway,
Watu wanadiga ati, alafu unasikia ati sijui ni machokocho alikuwa anazika hizo mamwili. Si mnajua KPLC inafanyanga ile maneno? So blame it on KPLC.
In generator sasa.
But so nilikuwa nawaambia story ya Kericho manze. Kericho mamwili tu zimepatikana kila mahali. Yo, ni kila mahali. Kwa cemetery fulani.
Huko.
Mara wanasema hizo mwili zilitoka sijui Nyamira, zikaletwa huko, ni mwili za disposal. Okay. Mwili za disposal zio zikuaje, zinazokuanga pia hivyo pamoja kama nini? Mbona mingi ni za watoi? Nilicheki Kenya International Hospital pia ilikuwa imeweka disposal ya watoi.
What? 480.
Uliona hiyo kitu? Imagine na watoi wote. But what's happening? Is it another conspiracy kama Kware? Unajua Kware pia tuliacha conspiracy ikifanyika sijui Kama nyi mulisikia conspiracy ya Kware.
Sijui, maybe tusiunganishe na KNH. 'Cause KNH
Oh, KNH nasema zi KNH, okay, hiyo ni maybe watu wana pass because it's
si watoi, KNH ilisema ni watoi.
Wengi ni watoi actually, oh, ni watoi.
Wengi unclaimed.
But allegedly nilisikia, hii ni kitu nilisikia hiyo happen, especially kama ni watu na ni unclaimed bodies place kaa Kenyatta.
Tuseme 90 something percent.
So unajua kuna wase wafunguangi coffin kabisa, so unapatanga kwa miguu za huo msee anazikwa mwenye wafungui coffin, wanaekanga watoi huko. Unaweza pata msee anaenda kuzikwa na watoi kama wanne. So that's why huyo msee alikuwa anasema yeye ni poa kuangalianga mwili juu saa ingine kwa wako mkiwaachia mnaekeangwa watoi huko chini.
Yote. Unajua, you know what?
Sana sana walikuwa wanadai Wakikuyu ndio ziko na watoi juu hawaangaliangi,
No. No, no, no.
Wafunguangi.
wao hufungua tu kichwa, lakini hatuku down. That's why unasikia saa ingine sanduku ni heavy sana, unashindwa ni nini, kumbe ni watoi wamepangwa huko kando. So
That's trauma. Hiyo inafaa itengenezewe horror movie na iitwe wacha niachane hata sijui.
yeah.
We, that's traumatizing to think about actually. Mi unajua Kware vitu zilifanyika tukasikia sijui mwili ngapi zimepatikana zimedismembliwa. As Kenyans as we are tukasahau.
Imagine na Kenyans forgot as usual.
Si kazi yetu ni kusahau. Si kazi yetu ni kusahau.
Yeah, last
Tujipigie makofi. Tujipigie makofi kwa kusahau.
Tulisahau.
Tunapataga A. A kwa kusahau. A imesimama. Hiyo hey, Wakenya, hapa hakuna mtu anaweza tushinda. Kwa kusahau.
Alafu few days after that Kware ikaanza kuchomeka. Just ikaanza tu kuchomeka yote.
Unajua kuna vitu
But mi kitu sema, I think Kenya tumepoteza also ile humanity na respect for life, kwa sababu
For life.
True.
that's why unapatanga hata hosi they don't care. Mi kuna kitu iliwahi ni stua tu sana. Siku moja nimechukuliwa airport na msee niko Mozambique, ananipeleka kwa hoteli. Alikuwa ameweka ngoma kwa ndaye, tumeenda tumeenda, tukafika mahali nikaongeza sauti juu nilikuwa nasikia hizo ngoma zao za Kiportuguese.
Mangoma.
Tukafika mahali msee akazima zima ngoma, na mzee, "Mbona unazima ngoma?" Oh, akaniambia hii ni cemetery, hatutakangi kupigia watu kelele. Nikashindwa where ati hao watu wana rest tu, hatuwapigii kelele.
But coming to think of it, hiyo ni ukweli. Hata si upitanga Lang'ata ni kama tu ni njia ya kawaida.
Ni kama tu ni
Na sasa si upitanga tu ni kama
Alafu nikastuka kusikia
kwanza vile manganya ndio zinabamba hiyo route.
hapo.
Imagine.
kuna kuanga na cemetery ya watu yenye anyone can go, especially if you lost someone and you never go to see them, like the way they just disappear.
Oh.
Akidisappear tu,
Like how I claim.
kuna kwanga pia hizo mass burial graves, unapata labda watu walichomeka ama kitu ili happen of which ungeweza
Pata mtu wako.
kujua mtu wako. So kuna place wao huenda wanazikwa, and then sasa anybody anaweza enda kuomba huko cause you assume spirit wa mtu wenyu
Hiyo iko around.
Iko hapo.
labda iko huko. But Kenya manzee, Kenya unapata hata ukitaka mtu wako amekufa, ukitaka ikiwe vizuri lazima uhonge motisha.
Kenya tuko insensitive. Kenya actually, even when something happens to someone, watu wanakuanga huko like sio kuwitness na kupatiana story ndio kupatiana story. They don't have that, oh manzee, hebu tumsaidie ama yes, Kenya si usaidiana, sikatai.
Or are we westernized?
There comes a time where the people stand together in unison or in unity for a certain cause. But sana sana in Kenya unapatanga hata ukiangalia comments za vitu, mtu akiwa fiti ako mbaya, hata the Khalif Kairo thingy, kama nakumbuka alicomment kwa mse Twitter akamwambia sijui at least my mom is alive. Afu after the mom passed RIP, nobody manze kupoteza mom ni fiti, but hizo such types of comments ndio inakuonyesha how Kenyans are.
Hata huyo gavana amepoteza mtoi juzi.
Juu hata vile madhara alipass, Wakenya walimrepostia hiyo, unajua yani imagine kichapo ni ile.
I think I don't know. Hata huyo gavana amepoteza mtoi juzi, ukiona zile vitu alikuwa anapasha uko na wasee online.
We sympathize and move on.
Manze unashindwa.
So unaona yani it's hakuna boda ya hate, sympathy, kukuwa realistic,
Hakuna border ya hate bana.
But maybe ni programming. Si unajua hawako
hiyo programming.
It's not what I can say is what our leadership has taken us through.
tu hivyo bure. Hawako tu hivyo bure.
They're the same people who have shown people they don't care.
Exactly. Hawako tu hivyo bure.
They don't care.
They're the same people who bring these double standards. Tulikuwa tunaongelea before story ya floods na nini, utapata those designated areas. Kuna politician ameweka biashara yake hapo, yeye haezi ulizwa. But wewe mwenye hauna, kikiumana wewe ndo wa kwanza kutolewa.
Wewe jaribu.
Unaona?
And that's
Case in point, si Nairobi River ndio hii imeenda imechokwa sasa imemaliza. Where has action been taken? To the populated areas. But what about these unpopulated areas that have fenced the river and are creating pressure downstream? They have been left like that. That's another disaster that will come another time again.
Another time. But we are so insensitive. Na naogopa pali tunaenda juu. Kaa hii ndo society yenye iko 10 20 years from now.
Same. Hebu imagine sasa watu hiyo sasa wanaonaje?
But for me, what I like about our, let's say maybe wale watu wako sahi, they are not exposed to what you are exposed to. For us, it's now that you are reprogramming ourselves.
Maybe wanacheki hii podcast.
We are deprogramming, yeah.
Yeah, we are coming from 7 p.m.
Maybe watacheki hii podcast 20 years down the line.
ni news. No, we are coming from that. 7 p.m. ni news.
Fanya vitu zingine.
Me, I can't even remember the last time I watched news.
Same.
I don't think watu wangu wataijua what news ni nini. Because they'll be getting that news wherever on phone. And they don't even care. Unaona? Hata kuna vitu unataja unasikia mtu anakuuliza, hiyo ni nini?
Hiyo ni nini?
Si ati ni mjinga, but in their world it
It doesn't
Shanga, it doesn't make
doesn't
exist.
sense.
exist. It doesn't exist. So I like the future is bright.
Tatucheki, let's hope so manze. Unajua. But pali tumekuwa, I hope tutaweza kufika ile unit yenye kila mtu.
But things aren't that bad. All things considered, because we are talking about these things and we are airing them to the public.
I would say the
Public what I receive.
Let's hope.
There are other people who are also thinking the same as us. Maybe one in every 40 is thinking about it.
We create a movement.
Slowly but surely tutakam to kureclaim kitu. And I know people have so much hopes in like 2027, but inaweza kosa kuwa hiyo time because not many people will be that woke.
but we will have laid the foundation for the change that we want.
Maybe too, like gradually these things will come to happen. Na vile tunasema, our kids don't know about news. They don't care about if you are born from riches or born from ati ulikuwa unauza kuku.
Poverty.
Nobody cares.
Nobody cares these days.
Nobody cares. They just want to see results. And yeah, bora tu watu tu wajue everything. Everything good takes time. So hadi kama 2027 won't be like that. Mimi, I have that fear in my heart that maybe not everybody sees it as we do. Maybe kuna watu wengine who actually wanaishi from hand to na si ile hand to mouth yenye middle class talk about, unapata sijui 5000 unaenda unafanya shopping.
Mouth.
Not everybody can get that. Kuna mse anapata like 70 bob na inafaa kumfeed. That person hata give a damn kama analipwa like 400 ndo aende a dance kwa lori saa ya campaign. So everything good will take time. Saizi kuna watu bado tu pia wana go through the regime. I believe tutakam kuchange, but it's not that quick vile tunadhani. Na hatuko badly off. Imagine tuko na hii knowledge yote. Wazazi wetu mbona hawakumake hizi ma podcast?
Hizi my podcast.
Hiyo time yao walikuwa na gazeti. Mbona hawakuwa wanaandika, wana post kwa poster wapeleke Nation nini nini. Maybe they were scared. Saizi it's better that we can even talk about it na tuogopi kesho tunaweza not be okay hivyo. We are doing better. Let's actually tuji-applaud. LSK cares about us. Watu walikuwa na maandamano, kulikuwa na place unaweza text, ulikuwa unakujiwa. The law was fighting for you. Pia media houses, hata kama walikuwa wamefinywa kidogo, they used to show tumeanza maandamano saizi, but watu wameshikwa. Things are different, but everything good takes time.
Lawrence, unaonaje?
Mi kitu ningetaka kusema, I feel like Kenya is going through a very big transition from leadership, policy, especially when it comes to leadership, because whatever we are suffering is a crisis that has been created and culminated by our leadership. And to make matters worse, they are not exempted From all these consequences of whatever they have created. You know, it just started as a joke, history ya kuleta goons. It was like a joke. At one unaona I can own goons to terrorize my opponent.
No, no.
Imagine.
Then later you realize next time you'll be in the opposing side and your goons will be taken by the
Wewe ndo unatumiwa goons.
By the person who you are using.
person and they'll be used against you. We have seen the same goons being used against people who planted them as seeds. So right now they don't care. They are eating both sides. Yes, they are hurting wananchi. They are hurting everyone. But I feel like we are at the right place and we are heading somewhere. And I would say whatever we are going through will not last. Maybe it's something that will be phased out in the next 5 years.
Not at all. Not at all.
These things won't be there. Hii mambo ya magoons sijui kuibia watu. Because people will get to a point where they realize we are on our own mission of like self-sabotaging ourselves. Ndivyo tu.
Mi ningependa kusema tu niko njaa na ngoja niende home niende nikule. Nisikia tu tumbo ikilia saizi hapo. Umeona vile gava imetuacha pia. Unajua sisi wote tuko njaa, yani tunatafuta the next meal manze. Pali huko, I hope uko safe. I hope uko secure. Kama ulali juu chini ya roof, ulale na Mungu. Na bado hata kama unalala chini ya roof pia Mungu ako naye. Tupatane the next time, same place next time, same place. Maybe tunaweza kuwa different place, who knows. But this is the 1963 podcast. I'm your host Baniani Mbaya. As usual, nawapenda nyi wote. Na tupatane tena.
I don't love you hating ass bitches. I just love you, love people. And as always, keep it cute, keep it very sexy, never chopped. See you next time.
Na watu wakuwe kadi.
I hope uko, kama uko kadi hata sijui mbona.
Kama uko kadi subscribe, ndio tujue kama uko kadi.
Hey.
Hebu subscribe tujue kama uko kadi by the way, subscribe.
Kama uko kadi sasa hata tafuta chief saizi na mtafute between Monday to Friday because hawataki, okay, let's just say because unafaa kuregister between weekdays. Yeah.
But
Watafuta chief wako, tafuta card, tukue kadi sisi wote na upost social media tuoneshe uko kadi, funika credentials confidential hizo, alafu utu tag 1963 podcast, pia sisi tutarepost na tuoneshe tuko kadi pia.
Yeah, but usikue kadi uende kupewe pesa alafu ubetray the movement.
Juu umepewa kofia na 500 wewe.
Una mortgage future yako bana.
Hatutaki hizo ukapanda City Hopper kwenda wewe. Shout out to City Hopper. Next time kituona mtupatie nauli ya free.
Wewe. Wewe.
Nataka nauli ya free. Mi utembe hapo Yaya nalipanga 40.
Wewe tumemaliza. Subscribe.